Uhali gani mpendwa wangu mfuatiliaji wa kipindi chetu kizuri cha Swahili Talk Show. Leo tumehama kidogo na somo jingine linalosema kwamba sababu zinazofanya mboga kuchacha au chakula kuharibika. Chakula tunakipika nyumbani, lakini tukihifadhi vibaya tunakuta kinaharibika. Je, ni sababu zipi ambazo zinapelekea chakula kuharibika au kuchacha? Sababu ya kwanza ni hali joto. Joto likiwa jingi sana ni chakula kinawahi kuharibika, maana ile joto litapelekea wale bakteria wanaoharibu chakula kuweza kuzaliana kisha kuharibu chakula. Sababu nyingine ya pili inayopelekea chakula kuchacha ni tabia ya udokoaji. Yaani mtu ametoka huko anakotoka, hajanawa mikono, anafika anadokoa chakula, anaiba. Kwa hiyo zile kucha ambazo tumezifuga zina asili ya kutunza uchafu. Kwa hiyo pale uchafu ukiingia kwenye chakula, tunajikuta chakula kinaharibika au kuchacha. Sababu nyingine ya tatu inachopelekea chakula kuchacha ni majimaji ambao hayajakauka katika chakula. Unavyopika chakula afu yale majimaji yasikauke, yale majimaji yanapelekea chakula kuweza kuchacha au kuharibika. Na sababu nyingine ni chombo ambacho tumehifadhia chakula au tunavyopikia vyakula. Chombo kama sio kisafi, yani obvious chakula kitawahi kuharibika au kuchacha. Na sababu nyingine ya mwisho ambayo nimekuandalia siku ya leo ni viungo vyenye hali ya asidi, mfano limao, nyanya zikiwa nyingi, hivyo vinapelekea chakula kuweza kuharibika. Na kutakia wakati mwema, ubarikiwe na somo hili. Asante.